Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Kamanda wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Katavi awachunguze watumishi wawili akiwemo Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Mpanda MUWASA Hussein Nyemba kwa tuhuma za kukiuka taratibu za ununuzi wa umma.
Hapa Mpanda kuna mtumishi amehamishiwa hapa kutoka Igunga. Hussein Salomien. Yupo? Ni wewe ndio ulihamia Igunga? Ile tabia ya Igunga umeileta hapa ya kutofuata sheria za manunuzi. Ulipoingia ofisini uliona ndio fursa ya watu wote wanaodai MUWASA kwa consult waongeze madai, afu na walipa zinarudi tena baadaye jioni, kama yule Mabula Mlawe Mgawe alikuwa anadai milioni 5,800,000, ukamtaka adai milioni 9,800,000 na ukamlipa. Watumishi wenzio walikwambia hayo sio madai yake, ukalipa, alafu milioni 4 zikarudi. Zimeenda wapi? Wewe unajua. Umesimamia kuharibu mifumo kama ulivyokuwa unafanya Igunga. Hata zile pikipiki zile 30 ulizonunua ilikuwa kwanza zitangazwe na JIPSA wanasimamia hayo, wanataka zabuni itoke. Na hapa mjini hapa sio uza pikipiki wapo, lakini watu wa idara ya manunuzi walishauri kwamba pikipiki zinapatikana hapa kwa shilingi milioni 2,700,000 kila moja. Wewe ukachukua jukumu la kwenda kununua Dar es Salaam na ukanunua kwa milioni 3,896,000 kila moja, badala ya kupata bei ya chini ya milioni 2,700,000. Tungefurahi sana kama ungenunua kwa milioni 2,500,000 kwa kwenda Dar es Salaam, kumbe unaenda kununua bei ya juu zaidi, na kwa hiyo umelipa milioni 116, na hatuna uhakika kama milioni 116 umempa mfanyabiashara, na kama ungekuwa unaguswa usingenunua kwa bei hii. Sasa hiyo ni kukiuka maelekezo, kanuni za JIPSA. Wewe ni mharibifu sana. MUA amenunua mita 1000 za maji bila kufuata taratibu za manunuzi na wala mkupeleka TBS kukagua ubora wa mita hizo za maji. Mmetumia milioni 90, lakini ukaguzi ule unatakiwa kulipwa TBS milioni 10. Kaanza kuwataka ile milioni 10 ya TBS muichukue muitumie nyie bila kwenda kulipa TBS, na wala hakuna kibali cha TBS. Watumishi pamoja na kuzikataa mita hizo kwa sababu haijahakikiwa TBS, nyie mmeendelea kuzitumia hapo. Huo ni ukiukaji wa manunuzi. Kule Igunga zile kesi umezimaliza? Una kesi 16 kule. Unajua kesi 16 ni too much, zingekuwa mbili tatu za hizi za kukiuka manunuzi. Sasa wizara ilikuleta huku na huku umeshaanza hayo, wewe huwezi kufanya kazi hapa. Kuna mradi mkubwa miji 28 na unawatisha watumishi wako, unasema wewe umesoma na waziri. Waziri wa maji ni mwadilifu, mwaminifu na ni mchapakazi. Nani ajui uchapakazi wa waziri wa maji? Tutaka kutumia kofia yake. Naweza kumpigia simu hapa sasa hivi. Nini msisitizo wangu? Watumishi wa aina hii hatuwezi kuwa nao mahali pa kazi. Amehama mahali, amefanya madude, ana kesi afu nampeleka mahali pengine, na huko tena hakuna utulivu. Hili nilikuwa nasisitiza kwamba tunahitaji matumizi Ya mamlaka zetu, madaraka yetu vizuri. Sasa kwa haya mengi haya, TAKUKURU kwanza nataka pia uyapitie haya hapa Mpanda kabla ya kule na Igunga. Kamanda TAKUKURU, yapitie haya yote haya yote haya. Manunuzi ya pikipiki 30, manunuzi ya mita 1000, ajira za watu 25. Maelezo yangu kutoka wizarani, hakuna vibali hivyo wala bodi ya maji ya Mpanda haijaidhinisha. Zile fedha zilizotakiwa kwenda TBS lakini zimechukuliwa, na ile nyongeza nyongeza za wanaodai maji. Hii nimechukua moja lakini iko nyingine. Yule lazima asimame kazi pembeni, wewe unakuwa huru na wale waliopo watakusaidia kazi ya kupa kila document. Pitia zile mita 1000, pitia zile pikipiki 30 zilizonunua kwa bei kubwa milioni 3. Kwani hapa hatuna pikipiki hapa? Pikipiki hapa nani Mpanda shilingi ngapi? Mbona watu wa PMU walisha propose hapa kwamba nunua pikipiki kwa shilingi 2700. Wewe ukaacha kununua Mpanda, tena wafanyabiashara wa Mpanda ndio wangekuwa wanufaika, umeenda kuchukua Dar es Salaam tena kwa bei ya juu, wakati Dar es Salaam ndio wanakuwa assemble, ndiko maduka yalipo ya bei ya chini, huku zinaitwa na bei ya usafiri 2700, milioni 2,700,000. Wewe unaenda kununua milioni 3,900,000. Haikubaliki. Si ndio kamanda? Wanasema nataka kumsimamisha nani kule? Hapana. Kwani mwajiriwa wa rais huyu? The appointee wa rais? Sasa mimi namsimamisha. Ambaye siwezi kumgusa ni wa aliyeteuliwa na rais. Kama mtumishi mwingine na yuko kwenye uchunguzi, sheria unapochunguzwa unakaa pembeni ili upate nafasi ya kupata nyaraka zote bila ya kutempa hata nakala moja. Ana kesi 16 Igunga, alafu mnamkimbizia huku. Huku ndio wanakojaa watu wenye kesi. Nyie hapa Mpanda ndio mahali pa kuja kuharibu zaidi. Tena ameshaanza, alikuwa tarehe 6 mwezi wa 9 ameshaanza na kazi. Haya yote ya Mpanda haya kutoka tarehe 9 mwezi wa 6. Tarehe 6 mwezi wa 9. Kwa hiyo huyu asimame kwanza. Rasi wajulishe Wizara ya Maji kwamba huyu amesimamishwa, anafanyiwa uchunguzi na tuhuma ni hizi. Kumbe TAKUKURU alishaanza kazi. Au kufuata sheria tu ya kwamba unamchunguza anakaa pembeni. Haya ndio ambayo huwa hatuwezi kuyavumilia kwenye utumishi wa umma. Fuata sheria, kanuni na taratibu.
Mwingine ni afisa mipango miji wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Bwana Abraham Kosto ambaye anadaiwa kujipatia ardhi katika vijiji mbalimbali bila ya kufuata taratibu za kisheria na kusababisha migogoro ya ardhi baina yake na wanavijiji.
Idara ya ardhi mkoa lazima mjitathmini. Migogoro ni mingi na mingine hamuitatui kwa makusudi, au kwa sababu mnafahamiana au kwa sababu ya kuheshimiana. Wewe sio Abraham Mwandamila Kaswa, umechukua josho la serikali, umenunua. Kwanza ulilipataje leo? Nani alikuuzia?
Alinunua kwa watu watatu.
Ulinunua kwa Eric Kaserabaki sijui. Eneo la serikali kakuuzia mtu. Mtu mmoja binafsi anauzaje eneo la serikali? Tulitarajia mkurugenzi ndio akuuzie. Wewe umenunua kwa mtu.
Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unakujua kijiji cha Bugwe, unakujua? Nako pia unamiliki ekari 500.
Na kule kule
Na ulinunua bila kufuata utaratibu. Serikali ya kijiji haina mamlaka kutoa ekari 500. Na sasa wanawakodisha watu kwenye eka 500 hizo wananchi, alafu wanakulipa wewe mazao wanayolima, mnawekea masharti. Yaani umeenda kuwasumbua wananchi. Wewe ni mtumishi wa umma, unaenda kuwasumbua wananchi. Umechukua eneo lao, unawapangisha tena wananchi. Tulitarajia wewe afisa mipango miji ndio ungesimamia wale wananchi wapate lile eneo, uwagawie, wapate na fursa ya kulima, wapate kujikimu. Hivyo wewe na wao nani mwenye shida? Huoni kama watendei haki katika hali kawaida ya binadamu? Umechukua eneo lao, wanahangaika na wana mgogoro na serikali ya kijiji, wewe bado unawapangisha wanalima, alafu na masharti wakupe magunia ya zao wanalolima. Hiyo mbili. Tatu, una mgogoro na mtu anaitwa Michael Mbonabucha.
Umeng'ang'ania eneo lake. Unashirikiana mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi hapa mjini. Huyu anahangaika anatafuta mahali pa kufanya kazi, wewe umesema eneo la kwako. Unaonekana wewe kwa sababu ya kupanga mipango miji, kila eneo unachukua tu. Mimi nadhani ungekuwa unapanga maeneo ya watu. Kumbe unapanga kwa ajili yako wewe mwenyewe, maslahi binafsi. Halafu unachukua ardhi kwa kiwango hicho. Sawa, unaweza kuwa unawekeza, kwa nini usifuate taratibu? Mimi sikuzuii kupata ardhi. Safi tu kupata ardhi, kila mmoja anaweza kupata ardhi. Lakini utaratibu unaopatia ardhi sio.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na unatumia nafasi yako ya kuwa afisa mipango miji.
Mheshimiwa Waziri
Hivyo unanikumbuka wewe?
Nakumbuka.
Tulikutana wapi?
Nakumbuka mwaka 2016
Ilikuwaje?
nikiwa niko mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Nilipokuja katika ziara yako hapa.
Tatizo bado unaendelea nalo.
Hapana mheshimiwa.
Huyu sio mgeni na mie, huyu sio mgeni na mimi, namjua. Na nilimsimamisha kazi kwa sababu hii hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wananchi wa wilaya ya Nsimbo wanakulalamikia kuchukua eneo, na wewe umechora mchoro wako, hata halmashauri umeikatalia na mchoro wa halmashauri. Wewe una mchoro wako na ulishaenda kwa yule wa mkoani ili upitishe mchoro, amekukatalia tu yule.
Mheshimiwa, mimi katika
Na kusikiliza bwana, mimi sibahatishi na sijawahi kuonea mtu. Sijawahi kuonea mtu. Afisa ardhi mkoa, ule mchoro umepitisha?
Mchoro haujapitishwa.
Haujapitishwa. Ni mchoro gani unaokubalika, ule wa halmashauri ya Nsimbo au wa huyu?
Kwa kuwa sakata hilo lilivyowasilishwa aliambiwa awasilishe michoro, awasilishe muhtasari.
Aisha leta.
Sijajua kama ameshawasilisha.
Hajaleta, hajaleta. Na bado analazimisha. Wananchi wanalalamika pale Nsimbo, ana mchoro wake wa eneo hilo, amechora nini anajua mwenyewe. Nyie mmemwambia alete mchoro, hataki kuleta. Wale wananchi, mkurugenzi wako ana mchoro, anataka huo mchoro uende halmashauri, hataki kupeleka, lakini amezuia kila kitu, halmashauri isifanye kazi yake. Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu nilimsimamisha Mpimbwe kwa sababu ya ardhi. Leo amekuja Mpanda, amesahau sijui, ameanza tena zile zile. Sasa kwa sababu mimi nina langu na nina uhakika nalo, na wewe unasema kila kitu una uhakika nacho, basi TAKUKURU fanya kazi na huyu pia. Haiwezekani. Wewe ni mtumishi wa umma, lazima urespekti wananchi hawa unaowahudumia. Usitumie nafasi yako kuvuruga vuruga mambo. Tumia nafasi yako vizuri tu. Mimi sikukatazi kununua ardhi. Ni haki. Yeyote akitaka kupata ardhi apate ardhi. Muhimu fuata taratibu. Na mimi nataka niwaambie watumishi, ukitaka kujenga nunua ardhi, jenga. Ukitaka kulima nunua ardhi, lima, lakini fuata taratibu. Hii ya kwenda unavuruga kijiji eka 500, unakwenda kijiji kingine mgogoro, unamkuta mbucha huyo mbolunucha sijui naye mgogoro, alafu unaenda kuivuruga na halmashauri, unakuwa na mchoro wako. Sasa wewe ni afisa mipango miji wa namna gani kama unaweza kuivuruga na halmashauri tena? Unaenda kumvuruga mwananchi wa kawaida. Unajua wewe una fursa tena, kwa umri wako bado wewe una fursa ya miaka mingi kabisa, na umesomea afisa mipango miji, planning officer, si ndio? Sasa vipi tena?
Watumishi wote wawili wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo jana Jumatatu Desemba 12 mwaka 2022 alipozungumza na watumishi wa halmashauri za Mpanda, Nsimbo na Tanganyika katika ukumbi wa Mpanda Social Hall akiwa katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa mkoani Katavi. Amewasisitiza watumishi wa umma kuwatumikia wananchi ipasavyo.
Pia Waziri Mkuu ameagiza TAKUKURU ichunguze ununuzi wa pikipiki 30 zilizonunuliwa jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi milioni 3.8 kila moja, huku wilayani Mpanda pikipiki moja inauzwa shilingi milioni 2.7. Pia ununuzi wa mita za maji 1,000 uliofanywa bila kukaguliwa na TBS pamoja na ajira za watumishi 25 alizoajiri bila kibali. Pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hatovumilia mtumishi yoyote, ahakikishe anasimamia majukumu yake. Watumikieni wananchi bila kuwabagua. Sisi ni wahudumu wa wananchi, lazima tufanye kazi. Pangeni muda wa kuwatafuta katika maeneo yao na kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia ufumbuzi.
Ndugu watumishi wa umma, rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema mara kadhaa hatamvumilia mtu yoyote ambaye atakuwa mbadhirifu, yeyote ambaye atakuwa anakiuka sheria, kanuni na taratibu kwa makusudi.
Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kumwagiza Mkuu wa Mkoa wa Katavi ahakikishe idara ya ardhi kuanzia ngazi ya mkoa hadi wilaya inasimamiwa vizuri.
Yeyote akitaka kupata ardhi apate ardhi, muhimu fuata taratibu. Na mimi nataka niwaambie watumishi, ukitaka kujenga nunua ardhi, jenga. Ukitaka kulima nunua ardhi, lima, lakini fuata taratibu. Hii ya kwenda unavuruga kijiji eka 500, unakwenda kijiji kingine mgogoro, unamkuta mbucha huyo mbolunucha sijui naye mgogoro, alafu unaenda kuivuruga na halmashauri, unakwenda na mchoro wako. Sasa wewe ni afisa mipango miji wa namna gani kama unaweza kuivuruga na halmashauri tena unaenda kumvuruga mwananchi wa kawaida? Unajua wewe una fursa tena, kwa umri wako bado wewe una fursa ya miaka mingi kabisa, na umesomea afisa mipango miji, planning officer, si ndio? Sasa vipi tena?
Idara ya ardhi mkoa ijitathmini, migogoro ni mingi haishughulikiwi ipasavyo. Wananchi wana migogoro mingi ya ardhi. Mheshimiwa Majaliwa ametoa agizo hilo ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Ndugu Abraham Omar Kinana aliyoyatoa alipokuwa katika ziara ya kikazi mkoani Katavi tarehe 20 Julai mwaka 2022. Miongoni mwa maagizo aliyoyatoa ni pamoja na kuitaka idara ya ardhi mkoani Katavi itazamwe kutokana na kugubikwa na rushwa na ujanja ujanja. Hata hivyo, Waziri Mkuu amewaagiza wakuu wa idara katika halmashauri kwa kushirikiana na madiwani waibue vyanzo vipya vya mapato na wahakikishe wanafahamu kiasi cha fedha kinachokusanywa katika kila eneo badala ya kuweka makadirio. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ametoa muda wa mwezi mmoja kwa watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika ambao wanaishi katika Halmashauri ya Wilaya ya Mpanda wakiwemo baadhi ya wakuu wa idara waweze kuhamia Tanganyika ifikapo Januari 15 mwaka 2023 ili waweze kuwahudumia wananchi ipasavyo.